Aliyewafurahisha katufurahisha.
Naam.
Aya. Aliyowafurahisha?
Aliyewafurahisha katufurahisha.
Basi tubaki na msemo huo kwa siku hii ya leo Machinula, na tukutakia asubuhi njema kwamba na tunakwambia aliyewafurahisha ametufurahisha.
Katufurahisha.
Wape habari hao.
Haya, asante sana Machinula.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Ya shabiki wa Simba.
Ya, shabiki wa Simba nimemsikia huyu ni Machinura, akishabiki kindaki bwana.
Kweli kweli.
Unajua, hebu tumtafute mtu wa Yanga tuweze kubalance story.
Mtu wa Yanga bwana.
Yanga hawapokei simu kabisa. Au bado wamelala, dozi imewaingia hii bwana.
Yanga bwana amekuwa mtihani. Bwana huyu shabiki lialia huyu. Jana alikuwa anasema natetemeka.
Mwinyi huyu, naona umemsevu Mwinyi.
Natetemeka. Huyu shekhe huyu bwana alikuwa anasema natetemeka bwana mechi hii huku. Amebana mpaka kubanika, lakini bado matokeo yamempiga za uso.
Simu atapokea kweli akiona hivi Mswahilina, atapokea simu kweli huyu bwana?
Akiniona Mswahili na sijui kama atapokea huyu.
Atakuwa hana uvumilivu wa kisoka basi kama ndio hivyo.
Huyu shekhe bwana, mbona apokei? Watu wa Yanga mna shida gani jamani?
Simu zinaita haziokotwi. Sisi pengine tunataka tutoe habari njema ama habari ambayo ni ya emergency, Hauhusiani na mpira, lakini simu wa mashabiki wa Yanga hawapokei.
Wajua toka asubuhi namtafuta huyu bwana huyu. Hawataki.
Tunasemaje?
Nasemaje?
Mtapokea.
Kwa mbinde.
Mashabiki wa Yanga hawapokei simu, simu haziokotwi. Katika Afro Sport Line kama kawaida yetu sisi lazima tupate watu wa kuzungumzia soka, lakini pia tupate simu haipokele. Mmemsikia
Shekhe bwana, mashabiki wa Yanga wamekuwa dhaifu hali bwana.
Simu haziokotwi kabisa.
Mashabiki wa Yanga hawataki wai, lakini leo ni kwamba huu mpira tu jamani, lakini imekuwa kama vile vita bwana. Kama tuko Kongo lakini kumbe tuko Bongo.
Pokeeni simu bana mashabiki.
Pokeeni simu.
Mashabiki wa Yanga pokeeni simu, simu zinaita okoteni, Pengine tunataka tuwape michongo ya fedha.
Mimi simuachi leo huyu. Yaani siwaachi mashabiki wa Yanga mpaka wapokee leo tuwasikize. Maana unajua maneno yalikuwa mengi sana. Na sisi watu mashabiki wa soka tunatamani kusikia pande zote mbili bwana. Shekhe pokea simu bwana.
Maana kama sema yuko ibadani uongo.
Lakini sasa hivi kazini inawezekana kazini.
Kazini inawezekana kazini, lakini hii kazini anaongea na simu bwana huyu. Mbona akishinda simu anapokea na anapiga simu?
Bwana huyu.
Hapa pana warakini.
Hapa kuna shida hapa. Na sisi tuendelea kumtafuta bwana.
Hebu mpigie mzee nani tuone.
Kadiri inavyowezekana. Watu tumpigie mzee Kurujuani, mzee Kurujuani.
Kurujuani.
Habari.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Alhamdulillah bwana mzee wangu bwana, leo toka asubuhi nimekuwa nikiwatafuta mashabiki wa Yanga lakini simu hawapokei, sijui kuna shida gani.
Simu wamezima
Kwa nini tusipokee bwana?
Lakini wewe ulikuwa upatikani kabisa, ndo sasa hivi umepatikana.
na hii namba tumeitoa mbali kweli kweli.
Basi labda tu mambo ya mitandao na simu zetu hizi.
Sasa bila shaka hii ni Afroline bwana, hii ni Afro Media. Bwana, tukikuangazia katika michezo kabisa bwana, tunaiangazia mechi ya jana ya Simba dhidi ya Wajelajela.
Sawa.
Ile mechi wakati inachezwa, wewe kama shabiki wa Yanga ambaye ulikuwa ulificha wapi moyo wako bwana, na ilikuwaje?
Moyo uliuficha wapi?
Mpinzani anapocheza, wewe cha msingi ni kuangalia anapocheza, na siku zote unataka kufanya vizuri ili wewe ukae sehemu nzuri. Sasa kwa bahati mbaya umefanikiwa, kwa bahati mbaya umefanikiwa.
Bahati mbaya kwako lakini mzee Kurujuani.
Sawa, bahati mbaya kwangu, lakini nasema hiyo mpira fanikiwa, kutoa alama tatu kipindi cha kwanza, goli tatu.
Mzee Kurujuani, nakujua wewe katika mechi za Yanga uwaga unasoma dua yako ile ya Kurujuani. Jana haukusoma ile dua ile?
Kurujuani soma kwa sababu ya nilikuwa naona kama mechi yenyewe ni nyepesi kidogo. Na nikiangalia ametoka kwenye kudraw na kufarakana.
Najua pia hata leo wanaweza wakafarakana. Mungu amewajalia.
Sasa mashabiki wa Simba wamekuja na misemo tofauti tofauti. Kubwa zaidi bwana, wanasema kwamba huku juu nyinyi hamwezi kuhimili hii baridi.
Baridi.
Juu kuna baridi kali, nyinyi ndio kinachowafanya mkipanda mnashuka.
Kila mtu ashinde mechi zake. Alafu tutakutana kati na wao
Tarehe 8 hiyo.
Alafu tutajua nani anakaa kwenye baridi na nani anakaa kwenye joto.
Zile jezi mtaendelea kuuza kweli?
Nini?
Jezi za Chasambi.
Jezi za Chasambi.
Nauza.
Mzee Kurujuani.
Zitapata wateja kwa staili hii kweli?
Shida iko wapi?
Lile goli limewauma sana bwana, maana nakusikia hata namna yako kuongea umepooza.
Ya kuongea hauko vizuri kabisa.
Walikaa juu, wakatoka, sisi tukaenda juu, tumetoka wamekuja na wao juu kwa pointi moja. Ligi ni ngumu, ligi na challenge, kwa hiyo lazima usiende na matokeo uwanjani. Yote yanaweza katokea.
Chasambi anasema nyinyi ni matapeli, mmechangisha pesa za rambirambi kumfariji kwenye mechi iliyopita na hajazipokea mpaka leo.
Sasa haya maneno ya watu ambao sio mpira.
Ameyasema mwenyewe Chasambi, lakini hayo.
Kwa mwenyewe Chasambi.
Ndio.
Sasa huyo naye anajiosha kwa sababu anajua alichofanya kwenye mechi iliyopita. Lazima ajioshe kwa klabu yake.
Bwana, tukuache, naona kama leo hauko vizuri, hata ongea yako bwana, sisi tuna mashaka nayo. Sikute jana moyo uliushikilia.
Kweli siko vizuri, siko vizuri.
Pole sana mzee wangu, ndo ukubwa huo.
Pole sana mzee wangu.
Sisi tunasemaje? Tunasemaje? Huo ndio ukubwa.
Sawa, nashukuru.
Neno moja basi la kuwaambia Simba Sports Club.
Basi shimi alaikum.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Haya, tunashukuru sana.
Tunashukuru sana mzee wangu.
Bwana, mashabiki wa Yanga wamepoa.
Wamepoa kweli kweli na sisi bwana hatuchoki.
Wamepoa kweli kweli.
Sisi bwana hatuchoki bwana.
Lazima tupate kinaga ubaga kutoka kwao.
Tunataka kuwatafuta kwa nguvu zaidi.
Endelea kuwatafuta bwana. Usikute kuna wengine tayari washajinyonga huko.
Unajua bwana, mechi ya jana Mechi ya jana bwana imekuwa na mtazamo tofauti kabisa bwana, kwa sababu mbio za kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League bwana ziko moto kweli kweli.
Kweli kweli yani.
Na sisi bwana tunaendelea kufuatilia kinaga ubaga kuhakikisha kwamba tunajua mpaka kufikia mwisho itakuwaje, lakini kuelekea tarehe 8 bwana, bwana leo nitakwenda pale kijiwe soka bwana.
Nenda kijiwe soka katika mahakama ya michezo.
Nikifika jioni bwana kuna mahakama ya michezo lazima tulizungumzie pia kinaga ubaga na mashabiki.
Haitoshi kwenye simu.
Maana mpira unachezwa uwanjani.
Kama simu hawazipokei tutawafuata huko huko Mpira unachezwa uwanjani, tuna hukumu mtaani.
Vijiweni. Tuna hukumu mtaani.
Naam.
Pale katika mahakama ya michezo bwana jioni, bwana mtapata habari zenye moto moto kutoka kwa mashabiki live kabisa.
Tuwatafute kama huyu mwenye mshia huyu tunamtimbia paka kwao kabisa huyu.
Huyu bwana mzee wa Kigamboni huyu.
Tunamtimbia kwao kabisa.
Unaona bwana huyu simu.
Bwana, tuishie hapo kwa asubuhi ya leo. Hii hapa ni Afro Sport. Hii hapa ni Afro Sport Media na okay. Bwana, tuishie hapo katika asubuhi hii ya leo. Hii hapa ni Afro Media na hiki kipindi chako pendwa cha Afro Sport Line ambacho kinakuunganisha moja kwa moja na mashabiki kwa njia ya simu.
Na mashabiki. Bana hii bwana, ili uendelee kuwa wa kwanza kupata hizi habari asubuhi mapema kabisa, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment hapo chini bwana.
Kulike, komenti pale, komenti unachokihitaji. Sisi tupo na tunakufikishia habari moto moto.
Bye bye.
Bye bye.